Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Mwanza tumepata neema tena na baraka ya kupata ugeni mwingine wa kitaifa. Mwezi uliopita najua tulipata ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Tulikuwa naye kwa muda wa siku 3, alitukirimu na alituheshimisha kwa uwepo wake hapa. Tulipitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na sasa tumepata heshima hiyo hiyo na bahati hiyo hiyo ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge atafika mkoani Mwanza tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa maana leo ni tarehe 13, kwa hiyo atafika Mwanza tarehe 22. Sasa akiwa hapa Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 16 atakagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la Magufuli kule Kigongo Busisi. Atasalimiana na wananchi upande wa Busisi kule Sengerema, na tukitoka pale atarudi Usagara, na kama mnavyojua Usagara ni wilaya ya Misungwi, kwa hiyo pia wananchi wa Misungwi watapata bahati ya kusalimiana na Waziri Mkuu pale. Ni kusalimiana na wananchi, sio mikutano ya hadhara. Kwa hiyo atasimama, atazungumza nao, atawasalimia, atawapa salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, atazungumzia masuala ya serikali, alafu tutaendelea. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye ujenzi wa mradi wa SGR Bukwimba, wilaya ya Kwimba. Atakagua maendeleo ya mradi huo, alafu atarejea Mwanza mjini Nyamagana, ambapo atakabidhiwa rasmi jengo la masuala ya macho, obstetrician building pale Bugando. Mwezi uliopita mtakumbuka kwamba makamu wa rais alikabidhiwa jengo la kansa, saratani, ambalo Bugando alikuwa. Sasa Bugando alikuwa na majengo mawili. Moja ni hili la saratani ambalo pia lina manufaa makubwa sana kwa kanda ya Ziwa. Najua, let me tell you briefly tu kwamba unapokuwa na mgonjwa wa saratani ambaye anaugua Dar es Salaam, lazima umpeleke Ocean Road. Unapompeleka Ocean Road maana yake na msindikizaji lazima aende. Kwa hiyo kuna nauli ya msindikizaji. Kesha msindikizaji akifika kule, yule muuguzi anakaa naye mwezi mzima. Na mnajua maumivu ya saratani, Mungu atuepushie mbali na atujalie tukumbukiwe na wagonjwa wa saratani, lakini matibabu yake ni magumu. Kwa hiyo unamchukua mtu unakaa naye miezi miwili, hakuna ndugu mwingine wa kukusaidia, hakuna ndugu. Kwa hiyo uwekezaji uliofanywa na serikali na hospitali ya Bugando ni uwekezaji mkubwa na una manufaa makubwa sana kwa watu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu kwanza tunajua incidences za ongezeko la kansa ndani ya kanda ya Ziwa ni kubwa. Kwa hiyo wakipata matibabu kwenye maeneo ya karibu, na lile jengo lina misingi miundombinu ya kisasa kabisa, na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ameridhia kwamba atalijaza na vifaa vya kisasa ili matibabu yote yapate kufanyikia pale. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali kuu kwa kutuheshimisha Mwanza na watu wa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Tukitoka huko SGR tunakuja hapo kwenye ufunguzi rasmi wa jengo la huduma ya macho kwenye hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando, na kwa siku hiyo shughuli za siku hiyo zitakuwa zimemalizika. Tarehe 17, siku inayofuata, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea wilayani Ukerewe ambapo atawasili kwenye kisiwa cha Irugwa. Irugwa pale pana shule imejengwa, sorry, kuna madarasa 4 au 6, madarasa 6 tulikwenda pale kuyakagua juzi. Yamejengwa kwa pesa za kuna pesa za Uhiko, kuna pesa za tozo, lakini kimsingi shule ile imekaa pale na iko mbali, iko kwenye mazingira ya mbali kidogo, lakini ni shule ambayo inahudumia wananchi wote wa Ukerewe, lakini pia mpaka wananchi wa Musoma vijijini na Bunda wanakuja kusoma pale, watoto wa Musoma vijijini na nini. Kwa hiyo ni shule ya mkakati, imekaa sehemu nzuri, ina miundombinu pale. Tumemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na amekubali kwamba ataenda kuiangalia hospitali pale, sorry, shule pale na kuikagua na kuwapa baraka zake.
Tukitoka pale tunakwenda kwenye kituo cha afya cha kisiwa cha Irugwa. Sasa I hope matarajio yangu ni kwamba nitapata baadhi ya waandishi wenu kati yenu wapate nafasi ya kwenda kule ili na nyinyi muweze ku appreciate mazingira ya wananchi wanaokaa visiwani. Wanakaa kwenye mazingira ambayo pale pana visiwa kama vinne ambavyo vinazunguka pale. Kuna Irugwa, kuna kisiwa kimoja nakikumbuka jina kwa sababu wanakiita Mbinguni, kisiwa chenye kinaitwa Mbinguni, na viko visiwa vingine kama viwili vitatu. Vyote vitategemea huduma ya afya ya kituo cha afya kinachojengwa Irugwa. Ujenzi unakwenda vizuri. Tumepita pale tumekagua. Kwa hiyo tunataka Mheshimiwa Waziri Mkuu naye aende akaweke baraka zake pale, tutakuwa pale asubuhi. Ukitoka pale tunaenda kwenye kisiwa kingine cha Ghana. Wakati wa kampeni za uchaguzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda Ghana na aliwaahidi kwamba serikali itashirikiana na wananchi pale watakapoweka nguvu yao kujenga zahanati. Walikuwa na matatizo ya zahanati na pia kuna mradi wa maji pale wa kama milioni 450. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda pale Ghana akitokea Irugwa, atakwenda pale kuhamasisha ujenzi ambao tayari umeanza kwa nguvu za wananchi, na matarajio yetu ni kwamba naye atashiriki kuweka matofali kwenye msingi, kujenga msingi na tupate mkono wake pale. Tutakagua mradi wa maji. Akitoka pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ataondoka Ghana na tutaelekea, tutarudi Nyamagana. Tutakuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyegezi. Tukimaliza Nyegezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda kuangalia maendeleo ya ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Nyinyi wote mnafahamu kwamba mara ya mwisho alipokuwa Mwanza alikwenda pale na alikuta ujenzi unasuasua, alitoa maagizo makali sana, na kufuatia maagizo yake yale kasi imeongezeka ya ujenzi wa ile meli, na tunatarajia mwezi huu wa 10 au wa 11 meli itasukumwa, itaingia ndani ya maji ili masuala mengine yote ya kukamilisha meli sasa yanafanyika, meli ikiwa inaelea ndani ya maji kwa muda wa miezi mingine mitatu minne, alafu tutaanza kutumia meli hiyo. Kwa hiyo hatua hii Waziri Mkuu alitoa maelekezo makali na atapata fursa ya kwenda kuangalia utekelezaji wa maelekezo yake na namna yalivyofanyiwa kazi. Na narejea tena kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa sababu haya tunayoyasema, ingekuwa atazunguka huko wakuu wangu wa wilaya, na bahati nzuri kama nilivyosema atakwenda atagusa karibu wilaya zote za mkoa wa Mwanza, atagusa Nyamagana, Ilemela, Sengerema, Misungwi, Kwimba, Ukerewe. Itabaki wilaya moja ya Magu. Na hiyo matarajio yetu ni kwamba labda wakati anaondoka atapata fursa ya kupita Magu pia, tutaangalia kwenye ratiba hiyo, tutawaambia baadaye. Lakini kwa ziara hii ametuheshimisha kwamba atapita wilaya kwa muda mchache huu atakuwepo, lakini atapita wilaya zote, wilaya 6 kati ya 7 za mkoa wa Mwanza. Anarejea tena kusema ndugu zangu waandishi, rafiki zangu, naomba sana mnifikishie ujumbe huu wa serikali ya mkoa wa Mwanza kwa wananchi wote ili waweze kujitokeza kwa wingi, na hiyo itakuwa ni ishara ya mafanikio ya ziara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nakushukuruni sana sana sana, asanteni sana.